Inawezekana Harmonize baada ya kumpiga chini Dj-Seven amemchukua Ommy Crazy kichaa kama DJ wake official, kwa sababu kuna hizi video ambazo amezishare kwenye page yake ya Instagram. Harmonize akiwa Mbeya, unafahamu amekwenda huko kwa ajili ya show yake ambayo amekuwa akiitangaza pia kwa siku hizi chache zilizopita. So kuna hii video ambayo ameiweka and then kwenye caption ameandika Adam landed Mbeya, na hapa chini kwenye comments watu wengi pia wanazungumza issue ya Dj-Ommy Crazy. Ommy naye kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story ameshare video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anatumbuiza and then yeye yupo kwenye mashine kama DJ wake, na ameandika kimewaka Mbeya, then akamtag Harmonize. Amepost pia kwenye post za kawaida hapa akionyesha Harmonize pia akiwa anatumbuiza, alafu akaandika maelekezo, asante Mbeya kimewaka. So inawezekana kwamba baada ya Dj-Seven kuacha kufanya kazi na Harmonize, pengine Harmonize kaamua kumchukua Ommy Crazy, though hajamtambulisha official, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana kama sio tu kumtumia leo, pengine inawezekana ukamwona Dj-Ommy Crazy akifanya kazi na Harmonize kwa siku za hapo baadaye. Na unafahamu kilichomgombanisha Dj-Seven na Harmonize ni masuala ya wanawake. Posh Queen ndo ambaye alileta shida hapo katikati. Tukaanza kuona hizi drama zote ambazo zimekuwa zikiendelea, 7 akimunfollow Harmonize, lakini pia akiandika kwamba sometimes marafiki ama watu wako wa karibu watajifanya na kushauri kuhusiana na mwanamke wako ama mahusiano yako, lakini kumbe wanamtaka mkeo. So vitu vyote hivi nafikiri ukipata picha tu utaelewa uhusiano ulioharibika hapa sio tu ule wa ushikaji, mpaka wa kazi pia umevurugika. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi, kwa sababu ndio hivyo, hawezi kwenda kwenye show kama hizi bila kuwa na DJ, na alikuwa anamtegemea 7 peke yake ambaye amefanya naye kazi kwa miaka mingi. So inawezekana pia kwamba ameamua kufanya kazi na Dj-Ommy Crazy, miongoni mwa DJ maarufu kabisa kutokea hapa 255 Tanzania. So tutasubiri pia kama kutakuwa na taarifa official ya Ommy Crazy kutambulishwa kama official DJ wa Harmonize, lakini so far hicho ndicho ambacho tunaweza tukasema kutokana na hizi video ama picha ambazo zinaonekana wakiwa pamoja wanatumbuiza huko Mbeya. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.